Tumekaribisha Sifuna Ngomeni. Alamu muona TV ni zuo Sifuna live. Wale mnamuonaga kwa TV ndiye huyo ako live hapa, live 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 live. Shika utizi. Muongeze ingine.
Asubuhi. Nataka kwanza niwasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Hamjambo? Hamjambo tena. Sitakuwa mrefu, tuko hapa kwa hafla ya mama yetu, tunamuita Malkia leo, Malkia Damaris, si ndio? Mimi mam, ilikuwa ni lazima nifike hapa, na hata kama hawa wenzangu wameongea sana, hata kama ningengoja mpaka usiku, na mimi pia ningepata fursa ya kusema asante sana kwa kazi ambayo umefanya. Wanasema mti mwema huonekana kwa matunda yake, si ndio? Na Beth, umefanya kitu cha maana sana, ya kwamba ni vizuri sisi tuje tujuane na wazazi wetu wakati ambapo mko hapa, tuweze kuwa celebrate wakati wako hapa, si ndio? Na mam, mimi nakuombea kwamba Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa kazi ambayo umefanya, akupe maisha marefu, uweze kuona mtoto wako Beth akipata baraka zile zote ambazo unamuombea mbele ya Mwenyezi Mungu zikitendeka ndani ya maisha yake. Bishop Nyerere, nikikosea mambo ya Biblia utanikosoa, lakini nikidhani ni amri ya tano ya Mwenyezi Mungu ya kwamba tuweze kuwaenzi baba zetu na mama zetu ili maisha yetu yakuwe marefu. Hivyo ndio Biblia inasema katika kitabu cha Kutoka. Mimi nataka Mheshimiwa Beth uendelee na hii moyo ambayo umeonyesha hapa ya kumwenzi mzazi wako ambaye amebaki na wewe. Uhakikishe kwamba huyu mama anaendelea kukaa smart vile anakaa namna hii. Mam, kama ungekuwa huko Nairobi tungekuwa tunasema umeiva. Eh? Ameiva hajaiva? Hey, alafu unajua pia ukiangalia mrembo vile anakaa unajua kuna mtu anamlinda, si ndio? Beth anafanya kazi mzuri, si ndio? Mama yake ameng'ara, anakaa kama mama ya senator. Sema mama ya senator. Mimi nimekuwa katibu mkuu wa chama, huu ni mwaka wangu wa 7 nikiwa katibu wa chama cha ODM. Na muda huu wote nimemjua dada yangu Beth, tumefanya na yeye. Yeye ndo rais peke yake hii Kenya mimi natambua. Huyu President of the Women League. Mimi natambua President Beth. Wewe kama uko na wako hiyo ni shauri yako. Sasa huyu mama amefanyia hiki chama kazi kwa muda mrefu sana na amefanya kazi nzuri. Tuko na Women League, tuko na Youth League, tuko na Disability League. Kati ya hizo league tatu, the best performing league in ODM is the Women League. Ukiona zile accolades, zile zawadi ambazo wamepata kwa sababu ya kazi ya Beth, baba mwenyewe huwa anasema kina mama ndio maua ya chama, wanaleta nyuki ndani ya chama, si ndio? Na Beth wamefanya kazi nzuri sana wakiwa na wenzake ambao mmeona hapa, na aliponiambia kwamba anataka na yeye pia akuwe nominated aingie ndani ya bunge la Senate, nilimwambia Beth, mimi nitaenda kupigania kiti ya Senate kwa ground kama SG. Nikishinda hiyo nafasi yako ile itakuja kutokana na ushindi wa Sifuna, wapatie Beth. Na mambo nilisimama nyuma yake hata mpaka dakika ya mwisho. Kuna watu walikuwa wanajaribu kuleta ukora. Ukimuuliza atakwambia Sifuna nilimpigia simu mimi mwenyewe. Nikamwambia Beth, hii kiti lazima tutapata. Na saa hii yako ndani ya bunge la Senate, anasimama nyuma ya wananchi. Pale ndani ya Senate, huyu Tabitha amekuja hapa na kizungu mingi tu. Ukitaka kuona mtu ambaye anasema uongo, anaenda maneno mingi. Mimi nawaambia ukweli. Kwa sababu wananchi, wewe kama maendeleo inafanyika lazima uambiwe. Si utaona tu wewe mwenyewe. Hey, ukiona serikali yenye inakaa ikijieleza sana, inajua hakuna kazi wanafanya. Pale ndani ya Senate, wale watu ambao mnaweza kutegemea kusimama na wananchi wa Kenya ni wale ambao wamechaguliwa na Azimio. Na mimi nataka niseme hapa nikiwa Ukambani, nimemwambia Kalonzo mwenyewe, wale watu wa Wiper walichaguliwa hapa, kina Kavindu hawa, Mheshimiwa Kio, ule Makueni, wale walichaguliwa ni watu wa kusimama na wananchi, watu ambao wamesimama kidete kwa ajili ya kutetea nyinyi ndani ya bunge la Senate. Kuna wakora wengine wa Jubilee tulichaguliwa nao wakatutoroka. Sasa ndani ya bunge, unajua mimi ni whip pale Senate, kura ambazo naweza kuhesabu za kutetea wananchi ni 16 peke yake. Si hesabu ile ya Kisumu ilipotea, lakini nitaikomboa 2027. Sasa hawa Mutinda, huyu Mutinda anaongea tu hapa saa hii. Hii vitu mmemtuma inaishia hapa kwa hii barabara hii, hii hapa. Hapa hakuna mahali anapeleka hiyo vitu. Mimi nataka ni tukue viongozi wa kusema ukweli, hapana kudanganya wananchi.
Mimi nimetoka Nairobi kufikia jana, wale watu ambao wameathirika na mafuriko kule Mathare, hakuna chakula imefika huko Mutinda. Wewe unataka kuniambia kutoka kwa ofisi ya rais kufika Mathare na kutoka kwa ofisi ya rais kufika hapa, gani ndio karibu? Chakula inaweza kufika Machakos kabla ifike Mathare? Wacheni bwana, wacheni kutusumbua bwana. Wacheni kutupima akili bwana, sisi ni watu wazima bwana. So huyu Mheshimiwa Beth pale ndani ya bunge la Senate amesimama na wananchi wakati ambapo kuna kura ya mswada wowote wa kusaidia wananchi. I can always count on Beth Syengo kusimama na mimi. She always votes with the people of the republic. I can count on Senator of Kitui anasimama na sisi, na Senator wa Makueni anasimama na sisi. I am outnumbered in the Senate, we are outnumbered in the Senate, yes. Lakini hata kama tuko wachache, tutasimama kwa ukweli na kila siku tutakuwa tunatetea nyinyi. Sasa Beth amekuja ameniambia ako na azma nyingine. Yeye anataka kwa 2027 asimame hapa kama women rep wa Kitui. Na mimi nataka niseme kwa sababu nimesikia ndugu zetu wa Wiper, wao wanatuomba kitu kubwa. Hatujakataa. Sisi tutaomba kitu kidogo. Watu wa Wiper mnanisikia? Nyinyi mnatuomba kitu kubwa ya urais, si ndio? Mimi nataka niombe tena kwa unyenyekevu, mimi sitawasukuma vile mnatusukumanga. Mimi naomba polepole hii kiti ya women rep ya Kitui hapa, tafadhali isikuwe ni kitu ya kukosanisha watu. Nataka Beth njoo. Mimi nataka Mheshimiwa Kavindu, Mheshimiwa Nzengu, museme tu leo watu ya Wiper wataunga Beth mkono kwa kiti ya women rep, hamutasimamisha mtu. Hii kitu tumalize leo ama namna gani? Hey, hata Senator Wambua akisimama, yeye ndio advisor wa karibu wa Kalonzo, na Kalonzo ni mtu muungwana. Mimi nasema hii mkinipea ile ingine pia sisi tutawapatia. Hey, nataka tuseme hapa. Tuseme hapa, si ndio hiyo? Hey, mtupatie hii kidogo alafu hiyo ingine kubwa pia sisi tuangalie vile tunaweza kucheza, si ndio? Na mimi najua Beth utafanya kazi nzuri because I believe in your leadership abilities. Umefanya kazi nzuri pale kwa Women League na katika Senate, bunge la Senate. Unaweza kuketi. Mimi nataka niseme mambo mawili tu alafu niketi chini. Kama viongozi wenu pale wa kitaifa, kuna mambo magumu sana ambaye yanakumba wananchi wetu, na sisi tunapigana kila siku tuweze kuwasaidia. Na Sifuna huyu mtamuua tu, lakini tutasimama kwa ukweli. Hey, mimi nilisema afadhali tupendane kwa ukweli ama tukosane kwa ukweli kushinda tupendane kwa uongo. Hii mapenzi ya uongo si huwa hatufanyi. Ati kwa sababu nakupakaga mafuta na naongea vile unataka kusikia ati ndio unapenda Sifuna. We nichukie tu, mimi nitaongea vile nataka kwa sababu huo ndio ukweli wa mambo. Unaona pale ndani ya bunge la Senate, Senator wa Kenya Kwanza anasimama kwa mambo yote ambayo tuko nayo shida hii Kenya, amekaa amefikiria, ameleta mswada ya kuongeza muda ya rais kufanya kazi. Huyu Ruto mumwambie tumechoka naye. Kama inatakana tubadilishe katiba ni kupunguza miaka ya Ruto, sio kuongeza atifike 7. We cannot wait to get an opportunity kutuma huu mtu nyumbani kwa sababu kazi imemshinda. Wananchi wako na shida mingi, wewe fikiria shida zile zote tuko nazo. Madaktari wamegoma. Madaktari wako kwa mgomo, lakini mtu ya Kenya Kwanza amekaa tu mahali anafikiria vile ya kuongezea Ruto ati miaka ingine ifike 7. Kichwa yako ni mzuri? Huyo mtu kichwa yake ni mzuri? Madaktari wamegoma. Iko mafuriko Kenya mzima. Hata sisi watu wa ODM tulikuwa tumepanga uchaguzi, tukasema huwezi tuma ballot papers watu waende kuchaguana na watu wako ndani ya maji. Unaweza kufanya uchaguzi Mathare saa hii? Tukapostpone uchaguzi. Lakini hawa kwa sababu wako na pesa ya serikali wanachukua mpaka ndege kupeleka ballot papers, lakini mchele na chakula haijafika Mathare. Mnatuambia nini hapa bwana? Wacheni bwana. Wacheni kutusumbua. Mafuriko Kenya mzima, watu wanalala nje, familia zimepoteza wapendwa wao. Wewe unatuambia unataka kuongeza muda wa rais wa kufanya kazi. Shame on you. Shame on you kabisa, hatutaki hiyo vitu. Saa hii ushuru imekalia watu kila siku. Sifuna akiamka anakutana na ushuru mwingine tena, wamefikiria vile ya kufanya. Saa hii iko mswada kwa Senate ati kama wewe ni mkulima lazima ujiandikishe upewe permit ya kufanya ukulima. Hii ndengu vile Mheshimiwa Kio ameleta hapa, amekuambia uandikishe permit. Si amekupea tu mbegu uende ujipange. Hawa kina Mutinda Tabitha ati wanataka kuandikisha wakulima hawa ati ndio tozwe ushuru ukizaa avocado moja ama machungwa moja ama maembe, ati wanataka kutoa ushuru ukue na e-teams. Hao ndio wanakuja na kizungu hapa Ngomeni.
Niseme nisiseme? Eh? Umaskini imetukalia, vijana wetu hawana kazi, watu wamesoma, hawa wazazi wamejikakamua, wanapeleka watoto shule. Ukiangalia list ya watu wanaandikwa ndani ya serikali, wa kwanza Kalenjin, number 2 Kikuyu, number 3 Kalenjin, number 4 Kikuyu. Kwani hao Wakamba waliwakosea nini? Nyinyi ushuru hamtoi? Kazi ya serikali ni kuhakikisha kwamba kila Mkenya anajihisi kama Mkenya. Halafu kila mtu ambaye amefuzu apewe nafasi sawa ya kupata kazi. Hapana kuja kutuambia mambo ya extending term limits ya president. Ruto tunataka kwanza kupunguza term yake. Kama ingewezekana. Kama ingewezekana hii mwaka ingeisha kama huyu mtu amekaa kwa hiyo kiti. Aende nyumbani, kazi imemshinda. Mnagawia wananchi mbolea gushi, fake fertilizer. Fake fertilizer. Alafu unakuja unasema ati serikali imefika. Serikali gani? Serikali ya matapeli, wezi. Wanakuja kuuzia wananchi mavi ya nini ya punda, ati wanaita mbolea na mawe, wamechanganya na mawe. Bishop, utanisomea kwa hiyo Bible. Mtu kama huyu anafaa afanyiwe nini kulingana na maandiko? Nikisema mimi watasema ni siasa. Biblia inasema nini kuhusu watu kama hawa? Eh? Kwa hivyo mimi nataka nikomee hapo kwa sababu nikiendelea naona pressure inaenda kupanda. Mheshimiwa Beth, nikushukuru sana kwa kutualika hapa, kwa kuona madhe akiwa katika hali nzuri. Sisi tunamuombea maisha marefu, azidi kuwepo, aweze kuona uongozi ukija katika taifa hili ambao ni uongozi ambao unaangalia maslahi ya wananchi pasi na kuweka maslahi yao wenyewe mbele. Asanteni sana. Mungu azidi kuwabariki na awalinde. Tutatembea pamoja. God bless you.